MP. Kwa sababu tulipokuja hapa na yeye wakati tulikuwa tunatafuta kazi ya gavana na MP, tuliwaambia sasa mkitupea kazi lazima tutajenga shule hapa so that watoto wetu wawache kucross ile barabara yenye ni very busy na wawache kugongwa na magari. Na ukweli, Mheshimiwa Rais, umeona ya ukweli hapa watoto ni wengi. Kazi nayo hapa iko juu na watoto ni wengi. Na si pia mnajua hata gavana amepata watoto juzi. Kwa hivyo ndio wawili kama zile terms, si ndio hiyo? Na sawa sawa sawa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nakuru County, Mheshimiwa Rais, sisi tunasema kazi kwanza, siasa baadaye, si ndio hiyo? Lakini nikisema fire, si mnajua fire? Fire ni fire, mnamuona mwenyewe. Na sasa na Your Excellency, noma, si noma. Haya, Your Excellency, pia hapa, hebu sikizeni watu wa Kiratina. Hapa kwa shule penye Mheshimiwa Gikaria with his very good vision yenye amesema tujenge shule, pia tulibakisha kidogo tuweze kuweka soko vile tu umesema Mheshimiwa Rais. Cause ukiangalia hapa pia soko ni muhimu kidogo tu, na pia kama county tumeongeza pesa kwa ile soko ya free area ili tuweze kuendelea kuipanua. Na pia basari, shule ikimalizika, si mimi mtanikuta niwapatie basari watoto waweze kusoma, kwa sababu tulisema hakuna mtoto atakaa nyumbani akose kusoma kwa sababu mzazi hana uwezo, si ndio hiyo? Na on top of that pia niko na school feeding program ya hawa watoto. Kwa hivyo nitafanya makosa nisipotaja. On top of hawa watoto wetu wadogo wa hii shule yenye watakuja hapa, pia wazazi na waomba munitumie hawa vijana, ama nyinyi vijana mkuje munione, muingie katika vocational training centers zetu, kwa sababu hapo kama county tunawalipia capitation ya 30,000 shillings, ili ukitaka kuwa plumber, ukitaka kuwa electrician, ukitaka kuwa mechanic, ukitaka kuwa hairdresser, ukitaka kuwa caterer, na mnasikia manyumba zinajengwa, kwa hivyo tutawahitaji wote, si ndio hiyo? Na ya mwisho pia hapo penye Mheshimiwa Rais anajenga manyumba hiyo ya affordable housing, pia hapo tunaleta special economic zone, ma industries zitajaa pale pale pipeline. Kwa hivyo nyinyi mko ready kufanya kazi? Vijana na wamama na wasichana na kila mtu wa Kiratina mko ready kufanya kazi? Na sasa nikimalizia, nyinyi mumefanya registration ya SHA? Mnajua rais ako hapa? Nataka mfanye registration ya SHA so that mkikuja pale kwa hospitali zetu munaingia kwa hospitali na mutalipa, si ndio hiyo? Na so that hatutafanya zile maharambee wakati mko na bills. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Na wale hawana vitambulisho, mumesikia? Sikizeni, sikizeni. Hii ni muhimu sana kwa sababu nyinyi ndio decision makers, sisi ni wafanyikazi wenyu, na nyinyi ndio decision makers katika hii Kenya. Na without kitambulisho, kama umefika 18 years haujisaidii, si ndio hiyo? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameongea na machief, hata kama yako imepotea ile 1000 inatolewa, unaweza kupewa replacement. Kwa hivyo sisi, wacha nifikishe hapa Mheshimiwa Rais. Harambee!
Ambaye anasaidia kazi. Mnajua huyo jamaa anaitwa nani? Bwana Fire. Wapi makofi ya Profesa Kithure Kindiki?
Tina hoye, Nakuru hoye. Rais amefika hapa, hajafika? Si rais ametembea?